Mtazamaji wa Jugo Media, tumerudi tena na kipindi chetu cha swali moja, na leo kama unavyoona nipo Kigamboni. Leo nataka niwachanganye watu. Leo katika siku navuruga watu ni leo. Nataka niwavuruge watu kuhusu story ya mwana mpotevu. Kwa hiyo endelea kufuatilia Jugo Media, mimi ni Ben Kiko. Ushawahi kusikia story ya mwana mpotevu?
Mwana mpotevu, yes, kama naisikiaga.
Sasa unajua kipindi cha zamani wakati wa watu wale walikuwa Waebrania na Waefeso wakati wanazaliwa wale wa Masadukayo wale.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa wale kuna mtoto alizaliwa. Ule mtoto alivyozaliwa akapotea. Sasa wale Wafarisayo na Masadukayo walivyompoteza ule mtoto ndio wakasema ni mwana mpotevu. Sasa hivyo nafikiri kwa nini wale Mafarisayo waliamua kumpoteza yule mwana mpotevu?
Yani hapo kidogo ni swali gumu. Yani ni swali gumu sana. Kwa sababu jinsi ninavyoelewa mimi nahisi kama ni tofauti na wewe.
Wewe unaelewa tofauti.
Yani kwa sababu mimi ninachoelewaga ni mwana mpotevu yani ninavyoelewa tu kwa ufahamu wangu mdogo ya kwamba yani
Alipotea yule mwana mpotevu alipotea.
alipotea ndio.
Kwa sababu ni Mafarisayo, kwanza ilikuwa ni Mafarisayo Masadukayo walimpoteza. Walikuwa ni Masadukayo wale.
Masadukayo.
Masadukayo ndio walimpoteza yule mtoto. Kwa hiyo walipompoteza ndio wakaita ile story ni ya mwana
Mpotevu.
mpotevu, akawa amepotea moja kwa moja. Sasa kuna story ya mwana mpotevu. Unajua zamani wakati watoto wanazaliwa kulikuwa na ule Masadukayo na Mafarisayo na Waefeso. Si ndio? Sasa wale Maefeso walivyokuwa na Masadukayo, ule mtoto alipozaliwa wakaamua kumpoteza. Sasa ni kwa nini walimpoteza yule mtoto? Walikuwa hawataki awe mfalme au vipi?
Sifahamu.
Mafarisayo unawajua?
Ndio.
Na Masadukayo?
Nawafahamu.
Lakini yule mtoto alipotea kwenye mikono yao.
Sijafahamu kama kapotea kwenye mikono yao au vipi.
Lakini inawezekana ukiangalia inawezekana kama mpotea mikono yao.
Ndio.
Kuna story ya mwanampotevu, si kama kusikia?
Ndio.
Sasa kwa ni mwanampotevu, unajua zamani wale Mafarisayo na Masadukayo walivyokuwa na Waefeso, ule mtoto alivyozaliwa akaamua kumpoteza. Ilikuwa yaani kwa nini walimpoteza? Ni kwamba walikuwa hawataki awe mfalme au nini ilifanya wampoteze?
Hapana, hapa akili haijatulia mjomba, na mambo mengi nimevurugika hapa sielewi.
Akili yangu kusema kweli haipo hapo.
Akili ipo hapa.
Kusema kweli.
Akili ipo wapi?
Eh,
Lakini unajua kabisa kuna mtoto alipotea, si ndio?
ndiyo.
Alipoteza kuna mazingira ya kutatanisha.
Ndiyo.
Wale Mafarisayo na Masadukayo na Waefeso wakiwemo pale na Warumi wakaamua kumpoteza yule mtoto akiwa mdogo. Kwa nini unafikiri alimpoteza akiwa mdogo?
Labda mafunzo tu.
Maana alitaka kumfundisha adabu yule mtoto. Kuna story ya mwanampotevu kwenye Biblia, sio kama ushawahi kusikia.
Yeah.
Story ya mwanampotevu. Sasa ile story ya mwanampotevu bwana, unajua kipindi kile wakati Mafarisayo walikuwa wana uhusiano mzuri na Masadukayo na wale Waebrania walikuwa wamejiunga, Masadukayo, Waebrania na Waefeso
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana.
walikuwa wana uhusiano mzuri, lakini ikatokea wale walikuwa wana ufalme wao, si ndio? Wakaona kama kuna mtoto amezaliwa pale, wakaona mtoto atakuja kuwa mfalme huyu tusipomzuia mapema. Kwa hiyo yule mtoto alivyoanza kukua kuwa mkubwa, wakampoteza mapema. Wewe unafikiri kwa nini yule mtoto alipotezwa?
Da, ngumu sana kujibu.
Lakini wewe ukiangalia, kwa sababu wale pale walikuwa wanataka wenyewe watawale tu, si ndio? Lakini walipoona huyu mtoto huyu wakamtabiria kama atakuja kuwa mfalme, wakaamua kumpoteza. Kwa hiyo walikuwa wanamaanisha walikuwa wanamuogopa huyu.
Yeah. Waliogopa kuwa mfalme aliyopo kwa muda huo atapinduliwa, kwa yule pale atatake cover kwenye nafasi. Kwa hiyo hawakutaka yule dogo achukue nafasi hiyo.
Kwa hiyo yule dogo akamaanisha walimpoteza mapema ili asije akaja kuwa.
Asije kama mfalme wa wakati huo.
Kwa hiyo ndio maana hiyo story ikawa ya mwana mpotevu, yule mtoto alipotezwa kabisa.
Hapana, usha confuse.
Ushawahi kusikia story ya mwana mpotevu?
Mwana mpotevu. Eh.
Sasa kipindi cha zamani Wakati Mafarisayo walikuwa na Masadukayo na Waefeso walikuwa wamejiunga, walikuwa na mfalme wao, si ndio? Sasa kuna mtoto alizaliwa na wakamtabiria mtoto atakuja kuwa mfalme, si ndio? Wakaamua kumpoteza yule mtoto mapema kabisa kabla hajakuwa mkubwa. Wewe unafikiri kwa nini walimpoteza yule mtoto?
Walimpoteza kwa sababu baadaye walikuwa wanajua atakuja kuwa mtawala.
Atakuja kuwa mtawala pale.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona kabisa huyu mtoto asije kama mtawala, tumpoteze mapema kabisa ili asije kalani.
Asije akaleta shida.
Kuna siku yani baada ya kuwaza akaja karejea kwa mzee wake baadaye.
Sasa si ndio huyo mtoto ambaye alikuwa anataka kuwa mfalme, walivyompoteza akaenda kule, akaenda sijui akaenda akafuga nguruwe akafanyaje, afu baadaye akaja kwa baba yake.
Ndio.
Kwa hiyo wale Masadukayo walimpoteza wale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana wakampoteza, lakini baadaye yule mtoto sasa alivyoamua kwenda kufuga nguruwe na nini, ndo akaja akarudi kwa baba yake akaomba msamaha. Sasa kwa nini aliomba msamaha kati sio yeye alipotea mwenyewe, alipotezwa na Wasadukayo?
Ndio. Baada ya kuja kupata akili.
Mage hapo kwanza ncheke.
Alikuja kupata akili. Akaona kama amemkosea sana baba yake kwa kutoroka nyumbani, lakini alitoroshwa na Wasadukayo.
Sasa kipindi hicho labda yeye mwenyewe yani ufahamu wake ulikuwa mdogo. Mpaka akaja kuwasikiliza hao wengine.
Mpaka akaja kusikia Waefeso na Masadukayo, si ndio?
Ndio.
Ushawahi kusikia story ya Mwana Mpotevu?
Nishawahi kuisikia.
Okay, sasa Mwana Mpotevu, hem tuambie ni kwa sababu gani wale Masadukayo na Mafarisayo waliamua kumpoteza yule mtoto? Ni kwa sababu walikuwa wanaogopa kwamba yule mtoto atakuja kuwa mfalme wa pale au itakuwaje?
Mwana mpotevu sio kwamba Wasadukayo ndo walompoteza. Mwana mpotevu ni kwamba yeye aliamua kukimbia kutoka kwa baba yake, alidai kiasi cha mali ambacho alichokuwa anahisi kwamba yeye anastahili. Kwa ujuzi wangu ambao unaujua mimi ni kwamba alidai kile kiasi kwamba nakiomba sasa hivi nikafanya harakati zangu pembeni. Kwa hiyo alivyoenda kule akamaliza zile mali, akaishi maisha ya tabu. At the end of the day alikuja kwa dadi kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini si kwamba alipotezwa na.